Purukutanta Mantetele, ni nani aliyekutuma kuja katika hii himaya tena kwa lengo baya? Nini dhamira yako hasa?
Ye bagabo, ye bagabo, ye bagabo. Ndio nimejua kwa nini Sengo hii kazi alikataka mwakunitisia mimi.
Oh, kumbe Sengo ndiye aliyekutuma eh? Bila shaka umekuja kumfuata Ndabirenze. Basi sawa, kwa kuwa hutaki kusema wewe mwenyewe kwa kinywa chako, basi mimi niko ndani.
Ye bagabo, ye bagabo. Ye bagabo. Ye bagabo, nuntabare mutama, nuntabare. Nuntabare mutama.
Habari zenu?
Safi. Bila shaka hapa ndipo anapoishi Mbwela.
Ndiyo, ila sikufahamu. Japo wewe unamjua.
Unamfahamu kivipi yani?
Ni rafiki yake na Mbwela.
Sawa. Tumepata taarifa kuwa anaumwa, hivyo tulikuwa tumekuja kumjulia hali, lakini pia kuna vitu tunahitajika tuviweke sawa ili aweze kupona kwa urahisi. Vipi, una mashaka na sisi?
Hapana, karibu ndani.
Vipi? Mbona kama unataka kutoka hivi?
Naenda kwa Mbwela. Nimepigiwa simu na dada yake, kaniambia kuna kitu cha muhimu sana nisipuuzie. Hivyo nilikuwa naenda kumsikiliza.
Yaani hapo umeniwahi kidogo tu. Na mimi nilikuwa nataka nikwambie hivyo hivyo. Kwa sababu nimesikia jana amekutwa na kitu fulani hivi kama uchawi. Na amekuwa mweusi hatari ninavyokuambia. Na wanavyosema hicho kitu kimemkuta akiwa barabarani.
Uchawi? Ni nani atakuwa amefanya hivi? Na kwa lengo gani hasa?
Hata mimi sifahamu hilo. Ila kwa sababu umeitwa, mimi nadhani ungeenda kwanza. Ukishafika huko utapata picha halisi na kwa jinsi ilivyokuwa.
Mimi nahisi atakuwa ni Mzidole anahusika kwenye hili.
Mzidole kivipi tena?
Mzidole na Maureen walisema Mbwela anahusika kwa 100% kwenye matatizo ya Kakoso. Hivyo watakuwa wanahusika kwenye hili.
Sasa Mwasi, mimi nadhani hamna haja ya kuwa na mashaka na taarifa. Mimi nadhani ni vyema sana ungefika huko, ili mradi uweze kuwa na majibu yote ya kila kinachoendelea.
Sawa kaka. Basi baadaye.
Sawa.
Kuna taarifa gani? Maana ukijichekesha hivyo unajua kuna taarifa.
Afadhali nimekutana na wewe, maana kwa nilichokisikia hata mimi na umbea wangu na kukusanya kote taarifa, sijui kwa nini hizi nilikuwa sizijui, imenikwaza.
Taarifa gani hiyo? Na inamhusu nani?
Kumbe ili songo mbingo zote cha kifo cha Kakoso na kuonekana tena na watu kuamini kuwa alilogwa, mhusika mkuu ni Mbwela. Na cha ajabu sasa, eti hilo nilikuwa silijui.
Nimekusikia vizuri ama?
Najua umenisikia, ila huenda tu akili yako imeshindwa kuamini kwa kile ulichokisikia, ila huo ndio ukweli, maana nimewasikia mwenyewe kwa masikio yangu haya mawili, Kakoso, Mbwela na Kono la Buza wakiliongelea hilo. Tena Mbwela mwenyewe ndio kakiri kwa yeye Israeli wa kujitegemea, yani bwana wako muuaji.
Kicheko, una uhakika na unaloliongea kuwa Mbwela amekiri anahusika na kifo cha Kakoso au unamsingizia?
Ipo hivyo, ila acha nikafanye kazi yangu nzuri iliyotukuka. Kweli wewe, mwili wa mapenzi, sura ya kazi, maana kishuku umekivalia dera kinaonekana. Mbaya hiyo, mbaya hiyo.
Mbwela, Mbwela, ni kweli hichi ninachokisikia au nitakuwa naota? Nikiamka kutoka usingizini haya maneno yatabaki kuwa hadithi. Mwasi, hebu amka kutoka usingizini. Hapana, Mbwela wangu hawezi kufanya hivyo.
Sasa lengo lake kubwa lilikuwa nini hasa?
Siwezi jua, ila unajua sisi binadamu tunatofautiana sana katika maamuzi, na mbaya zaidi walikuwa marafiki sana, na yeye ndo alimtoa hapa na kumpeleka huko mjini.
Ujue jana mimi nilisikia kuwa baada ya Kakoso kufa jamaa alikuwa anaishi na mkeo. Hii ipoje?
Ipo hivyo, japo sio ajabu sana kwangu. Nilichokifanya mimi, niliamua kufanya kama mtu aliyeamua kumtuliza mjane, na sio dhambi, ila nahisi kulikuwa kuna mpango wake wa kando.
Sasa tukiachana na haya yote, hivi ni nani atakuwa alifanyia mchezo huu mpaka kuwa katika hali kama ile?
Uwezo. Waswahili wanasema siku zote ukiwa kupanga basi huenda ikakurudia kile ulichokifanya. Kwa hiyo haya yote anayopitia Mbwela kwa sasa ni matunda ya kile alichokifanya kwa mwenzake.
Ujue mimi aliwahi kuja hapa dukani na kuomba ndizi, lakini nilikuwa sijui kabisa kuhusu taarifa zake.
Ni kweli wewe si mgeni katika huu mji, na kifo cha huyu jamaa kina muda kidogo kabla hata wewe ya kuja katika huu mji, na ndio maana mpaka leo umfahamu.
Bwana Ramso, hapa ndo nimeamini kuwa ukiwa mgeni waulize wenyeji, na wewe ndio mwenyeji wangu.
Bila shaka. Karibu.
Asharara. Ni nani alofanya hivyo? Morini, Mzidole au Mzee Mazinde?
Hapo kwa kweli sina majibu sahihi juu ya hilo, maana mimi nilichoshuhudia ni yeye tu kupiga kelele na ghafla akapigwa na shoti.
Alikuwa maeneo gani?
Alikuwa barabarani tu anatembea, na mbaya zaidi inasadikika kuwa yeye ndio aliohusika kwenye kifo cha Kakoso.
Alihusika kwenye kifo cha Kakoso? Asharara. Nani alozungumza maneno hayo?
Nimemsikia yeye mwenyewe akiongea akiwa anamwambia Mzidole pamoja na Kakoso. Yaani hadi tunavyoongea muda huu, Mzidole, Kakoso wote wapo kwa Mbwela.
Asharara.
Kila ulichoona kinachoendelea kwenye maisha ya Kakoso na sintofahamu iliyopo juu ya kifo chake, huyu ndo anayehusika.
Mzee Mazinde, mpaka sasa sijaelewa amehusika kivipi, ikiwa maelezo yake ya mwanzo pia sijayaelewa.
Wala usiwe na haraka kiasi hicho. Mzee Mazinde atakushughulikia hili na atakuweka wazi ikiwa kama Mbwela hataongea chochote.
Mbwela, naomba uniambie ukweli, nini ulifanya kwa mume wangu Kakoso?
Mzidole, nenda ndani ukalete chungu cha uswada ili jambo tuliweke wazi na Kakoso aweze kurudi katika hali yake kama zamani, maana hapo alipo bado hajafa.
Mzee, mbona kama unanichanganya? Mzidole na mwanao Morini walidai kwamba mimi nimeshakufa, alafu wewe unadai kwamba mimi bado sijafa. Nani ni mkweli kati ya wewe au wanao?
Kakoso, nilishakwambia kuwa epuka kumuuliza maswali mzee Mazinde, na kisha utapata majibu ya maswali yako yote kwa vitendo.
Sasa kama ulikuwa unajua hapendi kuuliza maswali, palikuwa kuna sababu gani mimi kuweza kuniita hapa? Si mngefanya nyewe mkamaliza?
Kakoso, mume wangu, ungetulia kwanza tuwasikilize ili tujue ukweli uko wapi.
Koma wewe. Mimi sio mumeo. Unifahamu sikufahamu. Mshenzi nini? Ina maana hicho unachokifanya unaona ni sawa hapa?
Taarifa mbaya sana ya kumuhusu Mbwela juu ya sakata la Kakoso.
Kuanzia sasa sitaki kusikia taarifa zozote zile zinamhusu Mbwela na Kakoso. Mambo yako usinishirikishe tena kuanzia sasa. Singomba kabisa, yani singomba. Tena unchikeko walugesela we.
Asharara. Mbona bado sijakuelewa? Unataka kuniambia unataka kuachana na huu mpango wetu, sio?
Na sio kushirikiana tu, hata hapa kwangu sitaki kukuona ukikanyaga. Kifupi, mambo yako wewe fanya wewe kama wewe.
Oh. Kumbe bado hujamjua Simba la Masimba Sengo, eh? Kwanza leo ushakuwa adui yangu mpya. Mshenyento na kuhusu. Kenge.
Bwana Sengo, karibu.
Nilikuwa na shida na Mwasi. Nimegonga sana hapa ila kimya.
Mwasi ametoka muda mrefu kidogo. Kwa nilivyosikia kuna mambo ameenda kuyafuatilia juu ya matatizo ya mume wake.
Yapi hayo?
Mimi mwenyewe bado sina uhakika sana. Lakini kwa nilivyosikia sikia ni kuhusiana na kifo cha Kakoso. Ila kwa sababu ameenda, mimi nadhani tungemsubiri kwanza. Akirudi anaweza akarudi na majibu mazuri zaidi.
Asharara.
Amekwambia anaenda wapi? Na anaenda kwa nani pia?
Kwa kina Mbwela. Kwa kina Mbwela huko. Yupo yeye, Mzidole pamoja na Kakoso. Sasa sijajua nini hasa walichomuitia. Vipi? Kuna nini kwani?
Hapana. Ila nitaonana naye kwa wakati mwingine tena. Siku njema.
Na wewe pia. Huyu kuna kitu kinaendelea atakuwa anajua.
Funga funga tuondoke we mama, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama. Huyo mama, funga funga tuondoke we mama, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama.
Acha orokutanta mtoto.
Uchawi unauma jamani, uchawi unauma. Nasema mimi, nasema kia Mungu, uchawi unavyouma mimi nasema.
Nahitaji useme kila kitu, la sivyo hapa leo itakuwa sehemu yako mbaya sana katika maisha yako.
Sawa, nasema mimi, lakini mimi naomba Mwasi aondoke ili niweze kusema kila kitu.
Hari kama munie thina nikuvona wala haina haja yeye kutoka, maana anatakiwa kujua ukweli kuhusu yale yote ambayo wewe ulikuwa umeyafanya.
Lumbula.
Mwasi, ni kweli mimi ndo ambaye nimehusika na kumuua Kakoso.